Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema namna rahisi ya kutambua maeneo unayohitaji kubadilika. Namna rahisi ya kutambua maeneo unayohitaji kubadilika, na Roho Mtakatifu akakuhudumia katika jina la Yesu. Tutasoma Yohana 3:19 mpaka 21. Yohana 3:19 mpaka 21. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. 20. Maana kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. 21. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Narudia tena Yohana 3, Injili ya Yohana 3:19 mpaka 21. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. 20. Maana kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. 21. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Kumbuka tunajifunza namna ya rahisi ya kutambua maeneo unayohitaji kubadilika. Watu ambao hawako tayari kuachana na tabia fulani, watu ambao hawako tayari kuachana na tabia fulani huchukia mahubiri au mafundisho yanayogusa hiyo tabia. Narudia tena, watu ambao hawako tayari au hawataki kuachana na tabia fulani huchukia mahubiri au mafundisho yanayogusa hiyo tabia. Na sababu ya kuchukia ni kwa sababu hawako tayari kuachana nayo. Hawako tayari kuachana nayo. Hivyo mtumishi yoyote anayekemea hiyo tabia lazima ataonekana mbaya na hata kuchukiwa. Na hata kuchukiwa. Watu wengi hawataki kuambiwa ukweli unaogusa maovu yao. Watu wengi hawataki kuambiwa ukweli unaogusa mapungufu yao. Mapungufu yao. Kuna watu hawajaokoka mpaka sasa. Kuna watu hawajaokoka mpaka sasa kwa sababu hawako tayari kuacha tabia fulani. Hawako tayari kuachana na tabia fulani. Na wanajua wakiokoka au wakija kwenye nuru, matendo yao maovu yataonekana na kukemewa. Na kukemewa. Kumbuka tunajifunza namna rahisi ya kutambua maeneo unayohitaji kubadilika. Unayohitaji kubadilika. Watu ambao hawako tayari kuachana na tabia fulani, kuchukia mahubiri au mafundisho yanayogusa hiyo tabia, yanayogusa hilo eneo. Na wakati mwingine hata watumishi wanaogusa hayo maeneo ambayo hawako tayari kubadilika, huwa wanawachukia. Huwa wanawachukia. Narudia, kuna watu ambao hawajaokoka kwa sababu hawataki kuja kwenye nuru, kwa sababu matendo yao yatakuwa wazi. Na hawataki matendo yao guswe kwa sababu hawako tayari kuachana nayo. Hawako tayari kuachana nayo. Yamkini ni uasherati, yamkini ni uzinzi, yamkini ni uongo. Lolote ambalo ni chukizo mbele za Mungu ambalo hayuko tayari kuachana nalo. Hayuko tayari pia kusikia mtumishi yote wa Mungu akiligusa hilo eneo, akigusa hilo eneo. Hivyo eneo lolote la maisha yako, eneo lolote la maisha yako ambalo hutaki lihubiriwe, ambalo hutaki lifundishwe au likemewe, ni eneo ambalo unahitaji kubadilika. Kubadilika. Na unahitaji kumshukuru Mungu kwa kuwa amekuona. Unahitaji kumshukuru Mungu kwa kuwa umekuona, amekuona. Unaposikia maneno ya Mungu ambayo yanagusa tabia yako ambayo iko kinyume na Mungu, sio wakati wa kusema kwamba mtumishi wa Mungu ameambiwa. Ni wakati wa kusema kwamba Mungu ameniona, nachukua hatua, badilika. Na sio wakati wa kuanza kumchukia mtumishi wa Mungu. Kumbuka maandiko yanasema kwamba neno la Mungu linamjua kila mtu. Neno la Mungu linamjua kila mtu. Neno la Mungu linamjua kila mtu. Kumbuka tabia yako mbaya au matendo yako mabaya unayotenda kwa siri Yanapokemewa au kuhubiriwa, chukua hatua rafiki, chukua hatua. Matendo yako mabaya, dhambi yako ambayo unaifanya kwa siri, inapohubiriwa au inapokemewa, badala ya kuwachukia watumishi wa Mungu, chukua hatua, badilika. Ni Mungu anasema na wewe, ni Mungu anasema na wewe. Kila unaposikia neno la Mungu, usiache kuwaza, usianze kuwaza kwamba mtumishi wa Mungu ameambiwa juu ya tabia yako. Badala yake sema kwamba Mungu ameniona. Chukua hatua, chukua hatua. Kumbuka na narudia tena, maneno ya Mungu, ya neno la Mungu lina macho, linamjua kila mtu. Tabia yako unayofanya kwa siri, neno la Mungu linajua. Dhambi yako unayofanya kwa siri, neno la Mungu linajua. Na hilo neno la Mungu, Mungu ataliweka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu na litasema. Linaposema, chukua hatua, wala usiwachukie watumishi wa Mungu, usiwachukie watumishi wa Mungu. Kwa namna rahisi ya kutambua maeneo ambayo unahitaji kubadilika, maeneo ambayo unahitaji kubadilika, maeneo ambayo unahitaji kubadilika, maeneo ambayo unahitaji kubadilika ni eneo lolote, eneo lolote la maisha yako ambalo hutaki lihubiriwe, eneo lolote la maisha yako ambalo hutaki lifundishwe, eneo lolote la maisha yako ambalo hutaki lifundishwe, ni kiashiria mojawapo kwamba ni eneo ambalo unahitaji kubadilika, unahitaji kubadilika, unahitaji kubadilika, unahitaji kubadilika. Haijalishi hiyo tabia umekuwa nayo kwa muda gani, kila linapoguswa ile eneo ni Mungu anasema na wewe, ni Roho Mtakatifu anasema na wewe, na lengo la kusema na wewe ni ili ubadilike, ili ubadilike. Wakati wowote unaposikia au unaposoma neno la Mungu, ni Mungu anasema na wewe. Wakati wowote neno la Mungu linapohubiriwa, ni Mungu anasema na wewe, ni Mungu anasema na wewe, ni Mungu anasema na wewe, ni Mungu anasema na wewe. Kama kuna eneo ambalo hupendi lihubiriwe, hupendi lisemwe na lifundishwe na watumishi wa Mungu, hupendi liguswe na watumishi wa Mungu, hiyo ni dalili mojawapo kwamba hilo ndio eneo ambalo unahitaji kubadilika, unahitaji kulifanyia kazi. Na kila wakati ambapo watumishi wa Mungu wanasema, wanagusa hilo eneo, ni Mungu anasema na wewe. Kumbuka kwamba Mungu hawezi kuja kwako akakwambia live. Mungu atatumia watumishi wake kusema maeneo ambayo, kuyaweka wazi maeneo ambayo unahitaji kubadilika. Namna rahisi ya kutambua maeneo ambayo unahitaji kubadilika. Eneo lolote lile ambalo hupendi watumishi wa Mungu wahubiri, hupendi watumishi wa Mungu wafundishe, hupendi liguswe, tabia yoyote ile ambayo hupendi ikemewe, ni kiashiria, ni dalili mojawapo kwamba hilo eneo unahitaji msaada, unahitaji kubadilika, unahitaji kuchukua hatua, unahitaji kuchukua hatua. Narudia tena, neno la Mungu lina macho, linakujua, linayajua maisha yangu, linayajua maisha yako. Kwa kila wakati unaposikia neno la Mungu ambalo linagusa tabia yako ambayo iko kinyume na neno la Mungu, kila wakati unaposikia maneno ya Mungu ambayo linagusa matendo yako ambayo yako kinyume na neno la Mungu, ni dalili kwamba hilo eneo unahitaji kubadilika, unahitaji kuchukua hatua. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Yamkini ulikuwa unanisikiliza mafundisho haya na kuna tabia ambayo hauko tayari kuiacha. Ndugu, Mungu anakusubiri. Mungu anakusubiri. Neno la Mungu lina macho. Neno la Mungu lina macho. Kila inapoguswa hiyo tabia ambayo hauko tayari kuachana nayo, ni kwa hasara yako mwenyewe, kwa hasara yako mwenyewe, ni kwa hasara yako mwenyewe, ni kwa hasara yako mwenyewe. Unaposikia neno la Mungu, ni Mungu anasema na wewe, ni Mungu anasema na wewe. Tabia yako inapokemewa, chukua hatua na wala usiochukia watumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na Roho Mtakatifu akupe ujasiri wa kubadilika katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu akupe ujasiri wa kuchukua hatua kwa yale yote ambayo neno la Mungu linakugusa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu akusaidie kubadilika kila unapo Kila neno la Mungu linapogusa maeneo ambayo unajua kabisa kwamba unahitaji kubadilika, badala ya kuwachukia watumishi wa Mungu, badala ya kuwachukia watumishi wa Mungu, mshukuru Mungu kwamba amekuona, na Roho Mtakatifu akusaidie kuchukua hatua. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuwa mtendaji wa neno na wala sio msikiaji tu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.